Kwa kuwalawiti wanafunzi wawili ambao amekuwa akiwafunza katika masomo ya ziada. Elfas Mukangali alikana mashtaka dhidi yake na kuwalawiti wanafunzi hao wa umri wa miaka 14 mnamo mwezi Januari na Machi mwaka huu. Mshtakiwa huyo alijitetea huku akisema kuwa aliyagusa makalio kwa makosa alipokuwa akiwaadhibu.
Mzazi wa mmoja wa wanafunzi hao alikiri kuwa mwalimu huyo alikuwa akiwafunza wanafunzi hao masomo ya ziada ili waweze kunawiri kimasomo. Vilevile ilifahamika kuwa amekuwa akifunza mmoja wao kwa miaka 2 iliyopita sasa. Alikataa katakata mashtaka mengine dhidi yake ya kumshambulia mwanafunzi mwingine mvulana mwenye umri wa miaka 14. Akitoa uamuzi wake, hakimu Martin Rabera alipinga pendekezo la mshukiwa kuachiliwa kwa dhamana huku akihofia angetanguzwa kesi hiyo. Hakimu huyo aliongezea kuwa kesi hiyo itasikizwa tena mnamo tarehe 23 Julai mwaka huu ili kuamua kuwa Mukangali anastahili kuachiliwa kwa dhamana. Upande wa mashtaka vilevile ulipinga kuachiliwa huru kwa mshukiwa huyo ukidai angetiza kesi hiyo na hili lingechangia ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Inafahamika kuwa mwalimu huyo ameajiriwa ya msingi Royal Academy katika kaunti ya Mombasa. Elias Ombogo, KUTV.